Back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.
Another right hand lands.
Umezungumza kwa uzuri sana kupitia Legendary hapo, kwa maana ya kukumbuka sasa wapi anatakiwa aanzishe au zile basics ambazo vijana wanatakiwa wapate, si ndio? Ugumu unaopatia wapi, au unaweza kusema kwamba ile kazi yako kipindi unaifanya, kwa maana ya wapo vijana wengi sana hapa na kile kitu ambacho unachokifundisha mpaka kiingie kwa mchezaji watumia nguvu kubwa sana. Tunaona makocha hata Ulaya wanalalamika kwamba sometimes kitu ambacho anakitoa hakiingii sawa sawa kwa mchezaji. Unajua una wachezaji wengi sana hapa, ni nguvu ipi unaitumia kubwa kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wameelewa na wanafuata kile ambacho wewe unafundisha?
Moja kati ya nguvu ambayo tunahitaji ili iweze kutusupport vifaa vya michezo, kwa sababu jopo tuliokuwa nao wachezaji takriban 30, haiwezekani katika wachezaji 30 uwe na mipira mitatu ama minne, haitoshi.
Haitoshi.
Kwa hiyo tunahitaji nguvu zaidi ya watu kujitokeza kuendelea kutupa nguvu ya mipira, vifaa vya michezo, vifaa, jezi, bipsi, kuna hizi koni, sawa. Inakuwa inampa morali mchezaji kwamba mpira huu ni wa kwako kuutumia. Akiuzoea mpira vijana akauzoea mpira mguuni kwamba hapa inahitajika nifanye jambo hili, nikiwa sehemu hii inabidi nifanye jambo hili, inampa urahisi yeye kufanya kile anachokipenda kuliko kuwa na mipira michache ambayo asubiri mwenzake amalize ndipo aende ampe mwingine. Kwa hiyo unakuta section ambayo inabidi tutumie mipira mingi hatuna. Kwa hiyo moja kati ya matatizo kwa sisi wa makocha ni vifaa vya michezo, ni jambo la kubwa sana, inabidi tupate support na nguvu, kwa sababu yuko peke yake CEO. Kwa hiyo CEO pia naye atasupport kile alichokuwa nacho. Na mipira, unajua mpira sio kitu ambacho kinakaa muda mrefu, takriban miezi mitatu minne kishafanyaje, kishaharibika.
Ushaharibika.
Tuna vijana wadogo ambao wanachipukia miaka 9, 10, 8, wapo takriban 70. Katika vijana hawa ndo sehemu ya soka ya kuanzia nao ni hawa, kwa sababu huyu unapomwanzia sasa hivi baada ya miaka 10, 15 atakuwa sio yule. Kwa hiyo inabidi mchezaji kama yule hawe anazoea mpira uko vipi, hajue mpira kumbe huu nikifanya hivi nifanye hivi, sawa. Kwa hiyo vifaa vya michezo kwetu sisi bado ni vichache, tunahitaji support.
Juzi kupitia ukurasa wa Mrisho Ngasa alipost mlicheza mechi dhidi ya Simba Under 21, si ndio?
Simba.
Na kutoka sare ya bao 1-1.
Sawa sawa.
Unaenda kucheza na timu kama ile ambayo ina vitu ambavyo umevitaja hapo, vifaa vya michezo, ina kila kitu yani ambacho kinahitajika katika kujifunzia vijana, lakini umeenda kucheza nao na umepata nao sare ya 1-1. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kila siku kinazidi kuongezeka, ingawaje hauna hivyo vifaa ambavyo unavizungumzia, na endapo utakipata hivyo vifaa unaweza kuona kitu kingine tofauti kabisa? Kwa hapa tu ambapo umefikia sasa hivi, ni unajivunia kiasi gani na Enjoy Soccer Sports Academy?
Kwanza kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenda sehemu ya ugenini, hasa la timu unaocheza nayo ni Simba Sports Club, unaweza kupata sare, ni jambo la kujivunia. Kutokana na wenzetu Simba tayari washa develop wako mbali, kutokana ile ndo under 20, baada ya wakubwa ni wale, hakuna wengine. Kwa hiyo vijana wangu tulijiandaa takriban wiki kwamba tunajua leo tunaenda kucheza na mtu fulani, kwamba tushacheza nao mara ya kwanza, tukaona kabisa kwamba sehemu hii, sehemu hii kuna mapungufu, tukayafanyia kazi, kipi cha kurekebisha, na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana waliweza kuheshimu kwamba wale ni Simba na kusikiza yale maoni ambayo tunawapa, mbinu gani za kufanya, wakafanya vile ambavyo wanafanya.
Unaweza.
Kwa hiyo kikubwa tunarudia nao tena Ijumaa inshallah, Mungu akijalia. Mvua hizi kidogo sasa hivi unaona mvua ziko takriban nyingi. Kwa hiyo Ijumaa wakija, sidhani kwamba pamoja tukalizia nyumbani. Hapa mtu kutoka kwake yeye kuchomoka, basi ujue katumia nguvu nyingi sana.
Hapa napo hatoki mtu hapa.
Hapa kutoka kwako ufanye kazi nyingi sana uweze kutoka. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, ila hatarajii sisi kuja Kupoteza mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo natarajia muda wote tupate ushindi. Japo ikatokea sare, ni sehemu ya mchezo kwenye mpira, kwa sababu umepambana unavyotaka wewe iwe, lakini haikuwa. Kwa hiyo tuombe uzima, inshallah Mungu akijalia, tukirudiana nao tunaweza tukawafunga inshallah.
Mambo yatakaa sawa. Bana, huyo ni kocha Bachu ametoka kumaliza hivyo na amezungumza kwa upana wake zaidi, lakini hapa pembeni vile vile naye mwalimu mwingine wa Enjoy Soccer na tuko nao hapa, tutapiga story nyingi sana.
Bachu.
Nikimaliza na mwalimu hapa nitarudi kwa Ngasa kidogo tu tuje kumalizia mawili matatu kuhusiana na Enjoy Soccer Sports Center. Baada ya kumaliza na kocha Bachu kule amezungumza jinsi ambavyo yeye anaona kati ya sasa nani mkuu sasa? Mkuu Bachu.
Yes.
Tutoka kuzungumza na kocha mkuu Bachu mwenyewe, lakini hapa niko na msaidizi wake kocha Zola, na yeye vile vile ataenda kutumwagia mawili matatu ambayo amebarikiwa katika tasnia hii ya ukufunzi, japo CEO amesema tusiwaite wakufunzi, tuwaite walimu, tuwape ile heshima yenu.
Zola. Yes.
Mkufunzi sasa ni nani kwenye mkufunzi?
Mkufunzi kidogo anakuwa na level ya juu kwa sababu yeye anafundisha hadi walimu.
Anakuwa level ya juu. Okay, mkufunzi anafundisha mpaka walimu. Ila mwalimu yeye ni mwalimu, anabaki kwa mwalimu.
Mwalimu tu, mwalimu.
Mwalimu Zola, Mwalimu Bachu ametoka kuzungumza kuhusiana na mahali ambayo mnakutana nayo, kipindi ambapo mnafundisha, vile vifaa vya kufundishia vinakuwa vichache.
Ndio.
Ukiwa kama kocha msaidizi na yapitia haya ambayo anaongea kocha Bachu, na vile vile ukiwa kama sehemu ya mawazo ya kocha Bachu, ni kitu gani kifanyike kingine tofauti na alichoongea kocha Bachu hapo?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru kutembelea katika kituo chetu cha Enjoy Soccer Center. Mpira ni mchezo unahitaji vifaa, hasa kwa msingi wa huku chini. Sasa kama alivyoongea Mwalimu Bachu, vifaa ni tatizo. Huwezi kumfundisha mtu wa miaka 18 kuanza kutoa pasi, lazima tuanzie chini.
Chini.
Sasa tatizo kwa kabisa ni vifaa, vifaa ni vichache. Ina maana hatuna sponsor. Enjoy Soccer inakuwa na bwana CEO MRISHO Ngasa, anajua anapita njia zake, upate wawili watatu, tupate mipira, tupate hizo cone, tupate bips, lakini bado kama tuweza kupata wafadhili wawili watatu ambao wanakuwa permanent kabisa ambao tuko nao, nadhani wataweza kutusaidia kututoa hapa tulipo kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu naona hata Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ndani ya miaka yake miwili ana support mpira kwa nguvu sana, lakini ana support vipi?
Peleka sehemu nyingine. Ndio.
Lazima aanzie huku chini, huku ndio kwenye njia sahihi. Ukianzia huku chini, na maana utakuwa na timu ya taifa bora, timu ya taifa bora ambayo tunaweza kucheza na Uganda.
Sawa sawa.
Uganda, mimi bahati nzuri nimeishi Uganda. Uganda wanaanza chini, ndio maana Uganda ina wachezaji wengi sana nje kutokana na mifumo yao tangia primary school, secondary school mpaka vyuo vikuu wana mashindano.
Yeah. Sasa.
Lakini sisi kuna kipindi tulivunjaga hadi michezo ya mashule, UMISETA, UMITASHUMTA, hasa tukawa tumefeli sana kupitia kipindi hicho.
Sita mshuta.
Lakini naamini Mama Samia Suluhu aliona hilo, lakini aangalie huku chini, awaambiwa wasaidizi wake, chini ndio kuna kila kitu. Timu kubwa tayari zina wachezaji maprofessional tayari wameshaandaliwa na nchi zao.
Nchi nyingine.
Sasa lakini nchi yetu tunaisupport vipi? Hawa sasa waliopo ndio tunaanza hii Angel Soccer Academy, sijui Kambiaso na nani, hizo academy Azam, hizo ndio zinakuja kutengeneza timu ya taifa ambayo Mheshimiwa Rais hata akisema natoa milioni zangu 50 anajua kweli wanaume anazifanyia kazi, kwa sababu tayari msingi atakuwa hata yeye mwenyewe atajivunia timu yangu hii nimeanzia tangia chini, timu ya taifa, walimu wanakuja. Hata hapa Tanzania kuna walimu wazuri tu, wengi wazuri, sema hawana vile misingi ya kufanyia kazi, wanadharaulika.
Vya misingi yao ya kufanyia kazi.
Wajua walimu wa kibongo wanadharaulika kwa sababu tayari sisi tuna tabia za Kiswahili, lakini wanaweza.
Mwalimu, umezungumza vizuri sana hapo. Wakati nafika hapa wachezaji ndio walikuwa wanamaliza session ya mazoezi wanaondoka, na wameniambia jioni kutakuwa na mechi dhidi ya Pamba.
Naam, naam, ndio ya Mwanza
Kuna mchezaji mmoja alimwambia, captain alikuwa yule, akamwambia kwamba saa 9, saa 8 kamili yule alama amefika hapa, na dakika moja amefika hapa.
wewe wamefika akina dakika moja.
Nidhamu kwa upande wenu, kwa sababu sio amezungumzia hapa kuhusiana na nidhamu. Nidhamu kama nyinyi makocha sasa ikoje kwa wachezaji wenu? Kwa sababu nyinyi ndio mnashinda nao muda wote, sio anaweza kaja katika mambo yake kutafuta hapa na pale ili kuja kuleta kwenye timu chochote kitu, lakini nyinyi ndio mnaishi na vijana asubuhi, mchana, jioni. Unafahamu tabia zake, huyu ana tabia hii na hii na hii na hii. Nidhamu ikoje kwa wachezaji?
Kwanza kabisa, ndugu mwandishi, nitoe shukrani sana kufika eneo hili. Unajua kuishi na watu wametoka katika familia tofauti ni kazi sana.
Kubwa.
Kazi sana hadi kuanza ku maintain awe organize na kitu cha wote ni kazi. Lakini nashukuru kwa saizi tuna 79% nidhamu iko sawa. Na ndio maana hata tukiwapangia muda tunatakiwa mazoezi saa 1:30. Ukifika na dakika 1 ufanye, saa 1 dakika 40, saa 1 ufanye, kweli afanye. Wanaendana na muda. Na ndio maana leo tuna mechi na Pamba. Tumeshapanga saa 8 kamili lazima uwepo.
Wao ya.
Ukifika na dakika 1 ina maana upo katika programu ya mechi. Ina maana wanaenda vizuri na nidhamu. Lakini pia tuna watoto wale wadogo karibu 70. Wale nadhani wako beta kabisa, tunaenda na sahihi kabisa, wako vizuri kabisa.
Wako vizuri.
Kwa sababu kipindi cha shule huwa tunafanya nao kuanzia Ijumaa saa 9 mpaka saa 12, Jumamosi na Jumapili. Ndio tunakuwa nao siku hizo mbili. Lakini nidhamu nashukuru tunaenda nao vizuri.
La kumalizia mwalimu, ujumbe gani unatoa kwa wazazi walezi ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia Adventure247 Media, na hii ni Sports Interview?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza kabisa nataka niwashauri wazazi. Mwenyezi Mungu alivyotuumba kila mtu alimwahidi kipaji au elimu. Unaweza ukafeli kwenye elimu ukapata kwenye kipaji. Hiyo Mwenyezi Mungu katoa kabisa hivyo vitu. Sasa nawashauri wazazi, mpira ni ajira, ajira kabisa, ajira sahihi. Mtu anakuwa maskini na ni ajira ya muda mfupi, unatajirika kwa muda mfupi. Wawalete Enjoy Soka wa Mrisho Ngasa. Mrisho Ngasa ni mtu ambaye anajulikana, kaifanyia ni Tanzania, kacheza mpira wa kiwango gani. Watajifunza kupitia Mrisho Ngasa na wenyewe kesho na kesho kutwa watasaidia familia zao na jamii kama anavyofanya Mrisho, kwa sababu Mrisho kaokoa jamii nyingi hapo kutokuwa panyarodi, kutoingia katika makundi ya magenge ya kiuni, kwa sababu muda mwingi tunakuwa nao mazoezi. Wakitoka hapa ina maana wamechoka, wanarudi majumbani, wanafanya shughuli za nyumbani, jioni tutakuwa nao mazoezi. Muda wa kuingia katika magrupu ya kiuni inakuwa haupo kabisa, kwa sababu anakuwa kachoka. Na washauri wazazi mikoani, Dar es Salaam, waje wawalete watoto. Sisi tupo kwa ajili ya kulea watoto, tupo kwa ajili ya kuendeleza kwa vipaji vyao. Mimi naamini kabisa inshallah Mwenyezi Mungu, kama mtu ana kipaji anakionyesha, Mwenyezi Mungu hawezi kumfanyia kitu kibaya, atamuongoza aendeshe maisha yake, aweze kusaidia familia.
Bwana, hii ni Enjoy Soccer Sports Center na nimekuja kuzungumza na anko hapa Mrisho Ngasa. Wengi wakimfahamu kama Enjoy Soka, na wakaona ili Enjoy Soka kama lisipotee hivi, aje kulika katika kituo hapa, na mimi nimetia kambi El Capitano kwa sababu ni moja kati ya mashabiki wake nguli kabisa. Bwana, mimi kwanza shabiki wako mmoja wa kutisha sana.
Eh.
Kama ningekuwa na mpira hapa nilitaka unisimamie ile juu kama unavyosimamaga ile.
Sasa.
Una neno gani zito kwenda kwa wanaotazama, lakini vile vile kwa wale wadhamini ambao wanatuangalia sasa hivi, huenda labda walikuwa wanaona tu Enjoy Soka labda kama inamdhamini vile, kwa sababu inavyoenda, jinsi ambavyo wachezaji wanavyotokelezea na vitu kama hivyo.
Mm. Wanatoka.
Labda uambie hapo na tuwaombe sasa msaada. Jamani, tunaomba msaada sasa hivi kupitia Enjoy Soka Sports Center, na hii ni Adventure247 Media.
Mm. Enjoy Soka haina mdhamini mpaka sasa, naiendesha sisi wenyewe ambao tuliopo kina Clement Kabuka, mimi na basi Zora basi Magongo na wadau pia wa eneo hili, ndo tunafanya kitu cha kuweka vizuri, lakini mdhamini bado hajapata. Kwa hiyo tukipata mdhamini tutafurahi. Kwa hiyo wewe mdhamini ambao unaangalia au mdau, karibu katika Enjoy Soka. Enjoy Soka ni ya kila mtu, uweze kutupa kitu ambacho nani useme vijana wanataka, ili vijana waweze kufikia malengo ambayo waliojiwekea.
Lakini anko una wanao ujue kina Mr. Kipara, Deus, kina wengi wengi tu ambao naona wanakufuatilia katika page yako ya Instagram, lakini vile vile wengine ambao umecheza nao kwa namna moja ama nyingine wanajaribu labda kuangalia kwa jicho la pili.
Kiukweli siwezi kusema uongo. Mfano kama Simon Msuva, Samatta, Kwa hiyo ni watu ambao pia wanatoa support kuhusu vijana hapa. Kwa hiyo pia kuna michango yao, Mudathir haya, Sure Boy.
Sawa sawa. Mm.
Kwa muda wakipata nafasi wanakuja, na hivyo wanapo timu ya taifa wakipata nafasi wanaweza wakaja wakaona na vijana, lakini hata akiwa mbali wanaongea na vijana pia.
Mm. Okay. Ni kitu kizuri lakini bwana, mimi nikushukuru sana Enjoy Soka, lakini neno moja sasa kwa mama, kwa sababu anatimiza miaka 2 sasa katika madarakani.
Kitu kizuri sana.
Neno moja kwa mama, naye anatuzama vile vile na anatuangalia vijana wake tukiendelea kupambana katika namna moja na nyingine, tukijaribu kuwainua sasa vijana wenzetu. Neno moja kwa Mama Samia.
Mimi namtakia haishi maisha marefu, kwa sababu anatupa kile kitu ambacho Watanzania wengi wanakitaka, na yeye sasa hivi kajikita pia kwenye michezo.
Mm. Mm.
Kwa michezo pia imeweza kuinuka, kwa ni kitu kikubwa sana, sababu miaka ya nyuma tulikuwa chini sana Tanzania, hata timu za vilabu zilikuwa chini, lakini kaeka hamasa pale.
Mm.
Kwa hiyo na wachezaji nao wamepata ile hamasa, ndio maana yani kaeka mchango mkubwa sana mpaka timu zetu hizi kufika robo finali. Kwa hiyo sasa hivi tena kaeka tena mchango mkubwa katika timu ya taifa.
Mm. Na taifa.
Yes, kwa hiyo sababu wakishinda wapata milioni 500, si haba, ni nyingi.
Mm.
Nyingi sana. Kwa hiyo anazidi kusukuma kile anachoweza yeye ili sisi tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namtakia maisha marefu.
Mimi Ngasa leo nimekuja kwa sababu ya Enjoy Soka, lakini nitakubana kwenye engo yangu, tutakutana katika mambo yetu mengine yale. Na imani utanipokea vizuri kabisa.
Inshallah. Inshallah, karibu.
Eh bwana, huyu ni Uncle Mrisho Ngasa, Enjoy Soka. Tumepiga story nyingi sana hapa, umezisikia kuhusiana na Enjoy Soka Sports Center na vijana wengi ambao mpo mtaani huko, mpo katika majumba yenu, mnakaribishwa hapa Enjoy Soka, mje kuenjoy soka kama Uncle alivyokuwa na enjoy soka kipindi ambapo alisakata kabumbu. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Bwana, mimi nataka nije enjoy soka.
Karibu.
Sinakaribishwa?
Karibu.
Bwana El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, mimi natambulika kama mkemia_TZA. Kutoka hapa Enjoy Soka mpaka wakati mwingine, chao.
Pushing Rasovic back and finding Richarlison!
Looking for his second three. Yes, sir. Schroeder going into his den.